Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu Muswada wa Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani wa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 93 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, mswada huu ulisomwa bungeni mara ya kwanza katika mkutano wa 13 kikao cha 10 kwenye Bunge la 12 tarehe 10 Novemba 2023. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97 kanuni ndogo ya kwanza ikisomwa pamoja na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 14 na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza B cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge ulielekeza mswada huu kwenye Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ili ufanyiwe uchambuzi na kujadiliwa kwa kina. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati imeuchambua na kujadili mswada huu kwa kuzingatia katiba, sheria mbalimbali pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kamati inatambua kuwa msingi wa miswada hii ni falsafa ya R4 za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya taifa. Mheshimiwa Spika, falsafa hizi ni mkakati mahususi wa uongozi wa Rais unaolenga kuimarisha utawala bora, demokrasia na uchumi nchini kwa kufungua milango ya mazungumzo na wadau mbalimbali wa kisiasa, kijamii na kiuchumi, ikiwa pamoja na vyama vya siasa, asasi za kiraia na sekta binafsi. Aidha, falsafa hii inalenga kupitia upya sera na sheria zinazohusu masuala muhimu kama vile siasa, afya, elimu, uwekezaji, biashara, usalama, ikiwa ni pamoja na kujenga uhusiano mzuri na nchi jirani, wadau wa maendeleo na jumuiya za kikanda na za kimataifa. Mheshimiwa Spika, wakati serikali ikiwasilisha miswada hii kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, ilieleza kuwa maudhui ya miswada yanatokana na taarifa ya kikosi kazi kilichoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuboresha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Aidha, maudhui mengine yanatokana na mijadala mbalimbali kuhusu demokrasia ya vyama vingi nchini iliyofanyika mara kwa mara kupitia Jukwaa la Vyama vya Siasa na Kituo cha Demokrasia Tanzania, kwa maana ya Tanzania Center for Democracy. Kwa muktadha huo, sheria hizi zimekusudia kutoa majawabu ya baadhi ya hoja zilizojitokeza kwenye taarifa ya kikosi kazi na kwenye mijadala mbalimbali ya siasa na demokrasia nchini kupitia Jukwaa la Vyama vya Siasa na TCD. Mheshimiwa Spika, katika muktadha huo, miswada hii mitatu inakusudia kuleta mapinduzi ya kisheria na kimfumo katika uchaguzi ili kupanua demokrasia nchini kwa kuongeza uhuru wa tume ya uchaguzi, kuboresha usimamizi wa uchaguzi na kuongeza ushiriki inclusiveness wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwenye uchaguzi. Miswada hii ya sheria inakusudia kufanya mfumo wetu wa uchaguzi kuwa jumuishi zaidi na wa wazi zaidi, wa haki zaidi na wenye usawa zaidi. Namna kamati ilivyotekeleza jukumu la uchambuzi wa mswada.
Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza jukumu hilo, kamati ilikutana na serikali tarehe 5 Januari 2024 ili kupokea maelezo ya Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kuhusu maudhui ya mswada huu. Baada ya kamati kupatiwa maelezo ya serikali, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupata maelezo ya ufafanuzi katika ibara mbalimbali za mswada. Kupokea maoni ya wadau. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 97 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za kamati ilifutano ya kusikiliza maoni ya wadau kwa maana ya public hearings kwa siku 4 kuanzia tarehe 6, 8 hadi 10 Januari 2024 ili kupokea kuhusu miswada minne iliyofanyiwa kazi na kamati hii ambayo ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na diwani wa mwaka 2023, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 2023, mswada wa sheria ya vyama vya siasa, mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2023. Namna kamati ilivyoendesha vikao vya upokeaji wa maoni. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata heshima ya kupokea watu na makundi mbalimbali ya wadau ambao walijitokeza na kutenga muda wao kwa ajili ya jambo hili la maana kubwa kwa taifa letu. Kamati ilihakikisha kuwa kila sauti inapewa nafasi ya kusikilizwa kwa dhamira ya kuhakikisha sheria tunazokusudia kuzitunga kwa niaba ya Watanzania zinawakilisha maslahi yao. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata fursa ya kusikiliza, kujifunza na kuyachukua maoni ya wadau wote kwa uzito unaostahili kwa lengo la kufikia maamuzi ambayo yataleta mabadiliko chanya katika miswada iliyopo mbele yetu. Kwa muktadha huo, kamati ilitenga muda wa dakika 30 kwa taasisi za kidini kutoa maoni na nasaha kuhusu miswada, dakika 20 kwa vyama vya siasa, dakika 10 kwa taasisi na asasi za kiraia na dakika 5 kwa wachangiaji binafsi. Hata hivyo, kwa wale ambao hawakuweza kumaliza michango yao kwa muda uliopangwa, kamati iliwasihi kuwasilisha michango yao kwa maandishi ili iweze kufanyiwa kazi na kamati yako. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru wadau wote waliotoa maoni yao ili kuboresha miswada iliyofanyiwa kazi na kamati, na nichukue fursa hii kuwatambua kama ifuatavyo. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ujumbe uliongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Juda Tadeus Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, ujumbe uliongozwa na Askofu Daktari Frederick Shoo, aliyekuwa mkuu wa Kanisa la Kiluteri Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania, ujumbe uliongozwa na Sheikh Musa Yusuf Kundecha. Taasisi na asasi za kiraia 31 zilizoshiriki kwenye majadiliano na zingine zaidi ya 400 zilizowakilishwa na zilizotuma kwa maandishi maoni na mapendekezo yao, pamoja na wadau binafsi zaidi ya 1700 waliopata fursa ya kushiriki katika mikutano ya kupokea maoni kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, wajumbe wa kamati walipata fursa tena ya kujadili maudhui ya mswada kwa kuzingatia maelezo ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na kwa kuzingatia maoni ya wadau. Mnamo tarehe 25 Januari 2024, kamati ilikutana tena na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambaye alijibu hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati kuhusu ibara mbalimbali za mswada. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, nilizingatia masharti ya kanuni ya 98 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge na kukujulisha rasmi kwamba kamati imekamilisha uchambuzi wa mswada ili ijadiliwe bungeni. Uchambuzi wa miswada. Mheshimiwa Spika, Kamati ilichambua muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani wa mwaka 2023 ukiwa umegawanyika katika sura 9. Katika hatua ya kwanza uchambuzi, katika sehemu ya kwanza ya uchambuzi, kamati ilijielekeza kubaini kama maudhui ya miswada hii yanakidhi matakwa ya falsafa ya R4, maoni ya wadau, taarifa ya kikosi kazi cha rais na hoja mbalimbali zilizojitokeza wakati wa mijadala mbalimbali kupitia jukwaa la vyama vya siasa na CTD. Sheria hii inakusudia kuweka masharti ya kusimamia uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, kufuta sheria ya taifa ya uchaguzi ya mwaka 1985 na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 1979, pamoja na kuweka masharti mengine kadhaa kuhusu chaguzi hizo na matokeo ya kufutwa kwa sheria zinazohusika. Lengo la kuunganisha sheria za uchaguzi ili kukusanya pamoja masharti yanayofanana kwa madhumuni ya kurahisisha utekelezaji na usimamizi wake. Kuhusu mawanda ya matumizi. Mheshimiwa Spika, mawanda ya matumizi ya sheria yanakusudia kuzingatia muktadha wa maudhui na masharti ya sheria inayohusika. Kwa sasa, masuala ya uchaguzi yapo chini ya sheria mbili tofauti zilizotofautiana mawanda ya matumizi. Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 inayotumika Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa inayotumika Tanzania bara peke yake. Sheria inayopendekezwa itatumika Tanzania Zanzibar kwa uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge, na itatumika Tanzania bara kwa uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani. Kwa msingi huo, masharti ya sheria hiyo yanahitaji kuangaliwa kwa muktadha tofauti. Muktadha wa masharti yanayohusu uchaguzi wa rais na wabunge ni Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, lakini muktadha wa masharti ya uchaguzi wa madiwani ni Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, wakati wa uchambuzi wa hoja hizo pamoja na maelezo ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kamati ilibaini changamoto au mapungufu katika muswada. Baadhi ya changamoto zilizobainika, utatuzi wake unahitaji mabadiliko ya sheria zingine ambazo hazijafanyiwa kazi na kamati kwa sasa. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya muswada yaliyowasilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati walitoa maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuboresha mswada huu kama inavyofafanuliwa katika haya zifuatazo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 6 ibara ndogo ya kwanza inaeleza kuwa kila mkurugenzi wa jiji, mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa mji na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya atakuwa msimamizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo au kata. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kwamba sheria isiweke ulazima kwa mkurugenzi mtendaji kusimamia uchaguzi na badala yake kuwepo na masharti ya mtumishi wa umma mwandamizi au mtu mwingine yeyote mwenye sifa kuteuliwa kuwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Serikali iliona kuwa umuhimu wa wakurugenzi watendaji kutajwa kwenye sheria kwa kuwa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kwenye kesi ya madai namba 138/2019 na Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu kwenye kesi ya madai namba 11/2020 ziliamua kuwa wakurugenzi kusimamia uchaguzi hakukiuki masharti ya katiba wala mkataba wa Afrika na watu na haki za binadamu mtawalia. Mheshimiwa Spika, kamati bado ina maoni kuwa Hakuna ulazima wa sheria kuweka sharti kwa mkurugenzi wa jiji, manispaa, mji na wilaya kuwa wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kwa kuwa uzoefu unaonyesha wapo wakurugenzi kwa sababu mbalimbali wanapoteza sifa za kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati ya kuwatumia watumishi wa umma waandamizi ama mtu yoyote mwenye sifa kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo au kata. Mheshimiwa Spika, ibara ya 8 inaweka masharti ya uteuzi wa waratibu wa uchaguzi. Kamati ilikuwa na maoni kuwa mswada utambue ofisi za balozi za nje ya nchi kuwa waratibu wa uchaguzi ili kutoa fursa kwa Watanzania walio nje ya nchi kupiga kura, kwa kuzingatia kuwa ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayowapa haki raia wa Tanzania kupiga kura wakiwa wametimiza umri wa miaka 18 na ikiwa hawafungwi na masharti ya ibara ya 5 ibara ndogo ya pili ya Katiba. Mheshimiwa Spika, katika hoja hii serikali ilifafanua kuwa uchaguzi una mifumo yake ambayo unatakiwa kuhakikisha kura zinazopigwa zinakubalika na kuaminiwa na wadau wa uchaguzi, na kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha mifumo hiyo inawekwa ya kuwezesha Watanzania walioko nje ya nchi kupiga kura na kura hizo kupatikana kwa wakati na kuaminika. Kwa msingi huo, kamati ina maoni kuwa suala hili linahitaji kufanyiwa utafiti wa namna ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, ibara ya 12 inaweka masharti ya daftari la kudumu la wapiga kura. Kamati ilishauri serikali kuongeza taarifa ya hali ya ulemavu wa mpiga kura, kwa kuwa kuongeza hali ya ulemavu wa mpiga kura kutawezesha tume kuweka miundombinu stahiki kwenye vituo vya upigaji kura mapema iwezekanavyo. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 13 inaweka masharti ya uandikishaji wa wapiga kura Tanzania Zanzibar. Mswada unapendekeza kwa uchaguzi wa wabunge Tanzania Zanzibar kutumia daftari la mpiga kura linalotumika kuchagua wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, isipokuwa kwa kura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapiga kura wataandikishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana ya NEC. Lengo ni kuwa na daftari moja linalojitegemea ili kuratibu utekelezaji mzuri wa sheria hii. Mheshimiwa Spika, serikali ilifafanua kwa kamati kuwa msingi wa sharti hilo ni kuhakikisha kuwa wabunge wa Zanzibar wanapigiwa kura na wakazi wa eneo husika. Mheshimiwa Spika, ibara ya 15 inaweka masharti ya kubadili majina kwa mpiga kura aliyeandikishwa kutokana na sababu ya ndoa au sababu nyingine yoyote baada ya kuandikishwa. Kamati ilipendekeza kuongeza kifungu kidogo cha pili kitachoweka masharti kuwa mabadiliko ya jina yatathibitishwa kwa kufuata nyaraka husika kwa mujibu wa sheria. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 20 inaweka masharti ya utaratibu wa kupotea, kufutika au kuharibika kwa kadi ya mpiga kura. Kamati ilipendekeza ibara ya 20 ibara ndogo ya pili iondoe ada ya kulipia kitambulisho cha mpiga kura iwapo kimepotea, kuharibika ama kufutika. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 21 inaweka masharti ya urekebishaji wa taarifa kwenye daftari la awali la wapiga kura. Kamati ilipendekeza kusiwe na ada ya marekebisho ya taarifa. Lengo ni kumwezesha mpiga kura kutimiza haki yake ya kikatiba bila gharama yoyote.
Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 23 inaweka masharti ya kukataliwa kwa maombi ya uandikishaji wa wapiga kura. Kamati ilishauri serikali kuweka muda wa siku 7 kwa mwombaji aliyekataliwa maombi kuwasilisha mapitio kwa afisa mwandikishaji na kwamba muda wa afisa huyo kushughulikia mapitio hayo haujawekwa bayana kama ambavyo muda wa mahakama kushughulikia rufaa ulivyobainishwa katika ibara ndogo ya 3. Lengo ni kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa sheria hii. Mheshimiwa Spika, serikali ilifafanua kuwa msingi wa kutoweka muda kwa afisa mwandikishaji kutoa uamuzi ni wingi wa mapingamizi yanayoweza kuwasilishwa ikilinganishwa na rasilimali watu iliyopo kwa wakati husika. Mheshimiwa Spika, kamati pia ilishauri maboresho kwenye ibara ya 23 ibara ndogo ya pili kwa kuruhusu rufaa kuanzia mahakama za mwanzo. Lengo ni kuboresha huduma kwa kuwa baadhi ya maeneo hususan vijijini mahakama za wilaya ziko mbali na wananchi. Hivyo ni vyema kutumia mahakama za mwanzo zilizo karibu zaidi na wananchi. Mheshimiwa Spika, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati kwa kuweka sharti kwa afisa mwandikishaji kutoa uamuzi wa maombi ya mapitio ndani ya siku 14 tangu kuwasilishwa kwa maombi hayo, pamoja na kuweka sharti la rufaa kusikilizwa kuanzia mahakama za mwanzo. Maboresho hayo yamependekezwa na kamati katika ibara ya 28, 29 na 30 ya muswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 26 inaweka masharti ya pingamizi ya uwepo wa jina la mpiga kura katika daftari la awali la wapiga kura. Kamati ilikuwa na maoni kuwa ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inaruhusu mkurugenzi wa uchaguzi au afisa mwandikishaji kuweka pingamizi kuhusu uwepo wa jina lolote katika daftari la awali la wapiga kura. Utaratibu huu unasaidia kuweka kumbukumbu sahihi za daftari, lakini unakiuka misingi ya haki ya asili. Utaratibu uliopo katika ibara ya 157 ya mswada unaruhusu kuomba taarifa ya ziada kuhusu utaratibu huo. Unaweza kutumika baada ya afisa mwandikishaji kuweka pingamizi. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri wa kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 27 inaweka masharti ya utaratibu wa pingamizi. Muswada unapendekeza kuwa afisa mwandikishaji hatokuwa na wajibu wa kuwasilisha taarifa ya pingamizi popote ikiwa pingamizi ni dhidi ya mtu aliyefariki. Kamati imeishauri serikali kufanya maboresho kwa kuweka takwa la afisa mwandikishaji kutoa tangazo kwa umma kupitia mbao za matangazo kuhusu pingamizi dhidi ya mtu aliyefariki. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 28 inaweka masharti ya uchaguzi ya uchunguzi na uamuzi wa mapingamizi yanayofanywa na afisa mwandikishaji. Ibara ndogo ya 8 inazuia afisa mwandikishaji kuhojiwa kuhusu uhalali wa maamuzi ya mapingamizi aliyoweka yeye mwenyewe. Kamati ilikuwa na mtazamo kuwa kwa kukiacha kifungu kama kilivyo kinaweza kutumika vibaya na maafisa waandikishaji. Serikali ilieleza kamati kuwa watafanya marekebisho ya ibara hiyo ili kuendana na masharti ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili. Mheshimiwa Spika, ibara ya 52 inaweka masharti yanayozuia mgombea wa ubunge kuteuliwa kwenye nafasi zaidi ya moja. Hata hivyo, ibara haijafafanua nafasi zaidi ya moja au nafasi nyingine yoyote ya kuchaguliwa ni ipi. Kamati ilitaka serikali kufafanua zuio hilo ililenga nafasi ipi. Serikali ilifahamisha kamati kuwa nafasi iliyolengwa ni ya udiwani, na kamati inaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati.
Ibara ya 57 inaweka takwa la waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kutangaza kiti cha udiwani wa halmashauri kuwa wazi mara atakapotaarifiwa kwa maandishi na mwenyekiti wa halmashauri. Kamati ilishauri serikali kufanya marekebisho kwa kuipa tume jukumu la kutangaza kiti cha udiwani kuwa wazi baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa halmashauri. Mheshimiwa Spika, ibara ya 112 na ibara ya 113 inahusu masharti ya uteuzi wa wanawake wa viti maalum kwa nafasi ya ubunge na udiwani mtawalia. Kamati ilikuwa na maoni kuwa ni muhimu kuwepo na mfumo mahususi wa upatikanaji wa wanawake wa viti maalum utakaotumiwa na vyama vya siasa kwa ajili ya kuwachagua kwa mujibu wa ibara ya 81 ya Katiba. Kukosekana kwa mfumo mahususi wa upatikanaji wa wazi kwa vyama vya siasa kuteua wabunge na madiwani wa viti maalum unachochea rushwa. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati inayozingatia masharti hayo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 33, ya 34, ya 50 na vigezo vya mgombea kuteuliwa. Kamati ilishauri maeneo haya yote yazingatie usawa wa jinsia na hali ya ulemavu kwenye masharti mahususi ya ibara hizo. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kuwa ni muhimu kuanzisha kosa la unyanyasaji na ukatili wa kijinsia wakati wa uchaguzi. Hasa wakati wa uchaguzi unafifisha jitihada za kitaifa kufikia usawa wa malengo ya uwiano wa 50 kwa 50 katika uchaguzi. Kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati inayozingatia masharti hayo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia muda, taarifa hii yote ya kamati iingie kwenye Hansard za Bunge na naomba nijielekeze kwenye hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwako wewe Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Tanzania, kwa kuiamini kamati na kuipa jukumu la kuchambua mswada huu na miswada mingine iliyoletwa. Azzan Zungu, Naibu Spika, wenye viti wa Bunge na waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano wa karibu na kamati wakati kamati ikitekeleza jukumu hili muhimu. Mheshimiwa Spika, kipekee ninawashukuru wajumbe wa Kamati ya Utawala, Katiba na Sheria kwa kujadili na kuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yanayopendekezwa. Katika kushughulikia mswada huu, naomba niwatambue kama ifuatavyo: Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, makamu mwenyekiti; Mheshimiwa Abdul Ali Mwinyi, mjumbe; Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mjumbe; Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, mjumbe; Mheshimiwa Bonf.
Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yanaingia kwenye Hansard moja kwa moja bila kusomwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu; Mheshimiwa Umi Hamisi Nderiananga, mbunge, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu; Mheshimiwa Elieza Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali; Daktari Jimmy Yonazi, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, mwandishi pamoja na watendaji wote wa serikali kwa ushirikiano wao wa dhati katika kuyafanyia kazi maoni na mapendekezo ya kamati. Nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mihambi, na kwa kipekee sekretariat ya kamati ndugu Frank Inkia, ndugu Ganjatuni Kilemile na ndugu William Ati Hui hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inalishauri bunge lako tukufu kuujadili, kukubali na kuupitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama lilivyowasilishwa na kamati pamoja na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.